Issue ambayo pia inaendelea pale katika mitandao za kijamii ambayo pia inamhusisha comedian Sammy Kioko, comedian ambaye pia anajulikana sana hapa nchini Kenya, ambaye pia alikuwa tuna biashara yake baada tu na kufanya comedy, basi alikuwa tuna biashara yake. Inasemekana kwamba Sammy Kioko amekuwa tu akidai serikali ya Machakos ikiongozwa na Wavinya Ndeti 19 million ambao pia wamekosa kuweza kumlipa kabisa, kitu ambacho pia kimeweza kumweka Sammy Kioko mahali pabaya. Kwa sababu kuna wakati fulani aliweza kuenda kulala katika ofisi za Machakos kule White House kungoja Wavinya Ndeti, lakini akasema kwamba kuna watu, baadhi ya watu tu walikuwa wanamzuilia kuweza kumfikia gavana Wavinya Ndeti, kitu ambacho pia kimeendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii. Lakini inasemekana tu ya kwamba kuna watu ambao pia ama kuna wanasiasa wanataka tu Sammy Kioko aweze kukamatwa, akisemekana tu ya kwamba anamharibia Wavinya Ndeti jina, ikisemekana kwamba labda tu anatumika kisiasa kuweza kumchafulia Wavinya Ndeti jina, licha yeye kuweza kudai hela zake ambazo pia ni 19 million, kwa sababu ni kitu ambacho pia kimeweza kumforce Sammy Kioko kuweza kufunga duka lake ambalo pia ni la nguo kule Machakos, ambayo pia inaonekana tu alikuwa na supply nguo katika government ya Machakos ili kuhakikisha tu ya kwamba labda wanatumia tu brand ya kwake kwa gavana wa Machakos, kulingana tu na summary ambayo pia imeweza kupeanwa pale katika mitandao za kijamii, na huenda tu labda alikuwa anapatiana kwa deni, na ni kitu ambacho pia ilifika mahali tu ameamua kuweza kudai, na ni kitu ambacho pia kimeweza kumweka mahali pabaya zaidi, kwa sababu wanasiasa kule Machakos ama baadhi ya watu ambao wako karibu na Wavinya Ndeti wameweza kuichukulia kama issue ya siasa kabisa, wakisema tu ya kwamba labda Sammy Kioko anatumika na wapinzani wa Wavinya Ndeti kuweza kumharibia jina, na wala hadai deni kabisa, kwa sababu Sammy Kioko ameweza kuweka things clear kwamba yeye anadai tu deni yake ya 19 million, hana story mingi kabisa, na akisema tu ya kwamba alikuwa anatafuta tu opportunity kubwa ya kuweza kukutana na Wavinya Ndeti ambao pia hajaweza kupatiwa kabisa, akisema tu watu ambao pia wako karibu na yeye wanamzuia, wakisema tu ya kwamba anafaa kuweza kukamatwa kwa sababu anamharibia tu Wavinya Ndeti jina na anatumika kisiasa, kitu ambacho pia ni tofauti kabisa na kitu ambacho pia Sammy Kioko kama comedian anakiomba pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu imembidi tu aweze kufunga duka lake kwa sababu tu ya deni ambazo pia zimeweza tu kuweza kumfuata, kwa sababu kuweza kudai 19 million na uko na biashara ni kitu ambacho pia hakiwezi kuendelea kabisa, na watu wengi tu zaidi pale katika mitandao za kijamii wanaendelea kusympathize na Sammy Kioko, na tunaomba tu gavana Wavinya Ndeti, kama unasikia sauti yetu katika Udaku 254, anafaa kuweza kumfanyia haki Sammy Kioko mabali, kwa sababu ni mtu ambaye pia amekuwa akijituma kama comedian na sio comedian tu peke yake, pia kama mwanabiashara. Katika Udaku 254 tunakupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe.
Baby wa David. Alafu huyu ni
Mixed the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskila.
You know what? Yeah, man, this is it.